Hayo yamesemwa mapema leo jijini Dodoma katika mkutano wa uzinduzi wa baraza la pili la wafanyakazi wa EWURA, ambapo amesema kuwa kanuni na miongozo iundwe katika mifumo rafiki kulingana na hali ya sasa.
Lina mategemeo makubwa na ninyi, na hivyo fanyeni kazi zenu kwa weledi na ubunifu mkubwa unaoendana na kasi ya teknolojia na maendeleo ya dunia. Kanuni na miongozo yenu mnayoitumia katika kutekeleza majukumu yenu iundwe katika mifumo rafiki kulingana na hali tuliyonayo, ili ilenge kuleta matokeo chanya kwa ustawi wa watu wetu na Watanzania waendelee kupata huduma bora kwa gharama stahiki. Pili, ninaomba kusisitiza wafanyakazi kuwajibika ipasavyo katika kutekeleza majukumu yenu kwa kuhakikisha kuwa mnatoa huduma, kuhakikisha kuwa watoa huduma wanafanya ushindani wenye tija na ufanisi wa kiuchumi, kulinda maslahi ya walaji na mitaji ya kifedha ya watoa huduma, pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa makundi yote ikiwemo ya watu wanaoishi vijijini. Tatu, naomba
Kwa upande wake Mkurugenzi Mkuu wa EWURA Dr. James Andilile amesema uwepo wa baraza la wafanyakazi wa EWURA imekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kutokana na ushirikiano wao katika mambo mbalimbali.
Na EWURA na wafanyakazi wa EWURA tumekuwa tukitatua changamoto za watumishi wa EWURA kwa ushirikiano, ushirikishwaji wa pamoja. Na naposimama hapa mbele mgeni rasmi, naweza kuambia hili ni kati ya baraza au ni kati ya taasisi ambayo kwa kiasi kikubwa imepambana kuhakikisha kwamba inatatua kama siku zimaliza changamoto za watumishi wa EWURA. Ombi letu kwao.
Moja ya jukumu ambalo hii taasisi umeikabidhi ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma za nishati na maji katika hali ya uhakika, ya kutosha, endelevu na kwa gharama ambazo wananchi hawa ambao tunawahudumia wanaweza kuzimudu. Mheshimiwa mgeni.
Kikao cha baraza la wafanyakazi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kimefunguliwa rasmi leo jijini Dodoma na kudumu kwa siku 2 ambapo pamoja na mambo mengine kitajitahidi namna ya kuboresha utoaji wa huduma nchini.